Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usahau kusubscribe, kulike na comment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Waasi wa M23 washambulia tena licha ya kusitisha mapigano. Mapigano makali yameibuka tena kati ya waasi wa M23 na vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusini mwa Kivu licha ya tangazo la waasi kusitisha vita kwa sababu za kibinadamu. Ripoti kutoka Nyabibwe mkoani Kalehe zinaeleza kuwa waasi wa M23 wameshambulia maeneo yanayodhibitiwa na serikali leo asubuhi, ikiwa ni siku mbili tu baada ya kutangaza kusitisha mapigano. Waasi hao walitangaza kuwa hawakuwa na lengo la kuteka maeneo zaidi baada ya kudhibiti mji wa Goma, lakini mashambulizi yao yanaonyesha kinyume chake. Serikali ya DRC imelaani shambulio hilo ikisema ni ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Baada ya kushikilia Goma, waasi wa M23 walikusudia kuteka mji wa Bukavu, mji mkubwa zaidi wa Kivu Kusini, lakini walikumbana na upinzani mkali kutoka kwa vikosi vya serikali na jeshi la Burundi ambalo limefanikiwa kurejesha vijiji kadhaa vilivyotekwa na waasi. Kwa sasa serikali ya DRC imeanzisha juhudi za kuwasajili raia katika vikosi vya ulinzi ili kuimarisha usalama wa Bukavu na maeneo mengine yaliyo hatarini katika Kivu Kusini. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kwa karibu na sisi kwa habari zote. Usisahau kusubscribe, kulike na comment uwe kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.